Mwanadamu akifanya biashara asipopata faida huwa anaachana na biashara aliyokuwa anaifanya. Watu wengi sana wana kawaida ya kupretend kwamba maombi yanawapa majibu, lakini ukweli ni kwamba waliacha kuomba muda mrefu. Na ndio maana si ajabu kwenye maisha ya leo kuona mtu akapost amenunua gari akasema anashukuru Mungu kwa maombi niliyoomba, Mungu amenisaidia. Lakini huyu mtu ukimhoji vizuri kwa undani aliacha kuomba muda mrefu sana. Mimi niliwahi kukutana na mama mmoja anasema hivi, anasema pastor, ni kweli kabisa niliacha kuomba zamani kabisa, exactly I know. Lakini huwa naona aibu kanisani kusema huwa siombi. Nikamuuliza kwa nini uombe? Akasema mimi naona hakuna majibu, Mungu amekaa kimya. Kwamba literally I know exactly, hata wewe ni shahidi, uliacha kuomba muda mrefu. Na ndio maana wengi kwenye makongamano ya maombi wamejaa hivi, lakini kwenye makongamano ya nyimbo, muziki wamejaa hivi. Lakini when you came to the issue of prayer, people they don't have time, hawana muda. Na ndio sababu mamilioni ya watu leo they are struggling working to pastors, wanaenda kwa wachungaji. Ukiangalia kwenye namba yangu au kwenye DM yangu, yani zimemiminika message za watu wengi, pastor niombee hiki, niombee hiki, niombee hiki, niombee hiki. Yani kuna mlolongo. I'm just wondering, is like, kwani wao wanashindwa kuomba? Wanaona gharama gani? Gharama ambayo tunailipa sisi ya maombi, wao kwani wanashindwa kulipa gharama gani ya kuomba? Sisi tunafunga, at least unafunga kila wiki. Kwa mfano, huwezi amini, sisi tumejiwekea utaratibu kila Ijumaa tunafunga. Lakini mimi huwa naenda mbali, naweza nikawa na siku za mifungo, sitasema, ila na siku za mifungo zaidi ya hizo. Lakini trust me, hata hiyo Ijumaa tuliyojiwekea ya mfungo watu hawafungi. Lakini akibananisha kwenye engo, kukimbilia kwa pastor, niombee. Kwa nini? Anahisi Mungu hatamsikia kwa sababu kuna dhambi labda anazo, kuna vitu anafanya anahisi no, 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 Mungu hawezi kunisikia. But najiuliza, kwani gharama ambazo sisi tunazilipa kuomba, kwa nini wewe usizilipe ukaongea na Mungu mwenyewe? Issue ni kwamba almost 100% maombi yetu tunayoomba hayafanyi kazi. Kwa sababu kama yangekuwa yanafanya kazi, trust me, tungekuwa tunaomba. Tungekuwa tunaomba. But because hayafanyi kazi, that's why tumestop. Hatuombi tena. Hatuombi tena. So, leo nataka nikupe siri na majibu kwa nini maombi yako hayafanyi kazi. Hata kama una pretend maombi yako yanafanya kazi. But now today I'm going to speak now. Kwa nini maombi yako huwa hayafanyi kazi? That is what we are going to speak right now. Listen, number one, prayer is necessary to every Christian in this world. Hujanielewa? Listen. Maombi yanahitajika, na sio tu yanahitajika, ni lazima kwa kila Mkristo. Ili mradi wewe ni Mkristo, regardless wewe ni wa dini gani, listen, maombi it is not an option, ni lazima. Ndio maana kwenye neno la Mungu Yesu anasema hivi, ukitaka kuomba omba hivi. Wanafunzi walimfuata wakasema hivi, Yesu tufundishe jinsi ya kuomba. Teach us how to pray. Angalia, Yesu hakusema kwamba mkitaka kuomba au mkipata wakati wa kuomba, akasema hivi, mkisali salini hivi. Do you know the statement mkisali, yani msalipo? Yani kwa maana nyingine ana expect kwamba lazima usali. Kwa hiyo anachokupa sio kwamba kama ukipata muda wa kusali. Anasema hivi, unaposali sema 1 2 3. In other words, prayer to Christian is compulsory. Pastor mmoja anasema compulsory, mandatory. Waliosoma shuleni wanajua kuna ile mtihani unasema swali la 7 is compulsory, ni lazima. So prayer is necessary. This is number one. Number two, hakuna mtu anaweza kuishi duniani bila maombi. Listen, hakuna. Donald Trump anaomba, Barack Obama anaomba, Bill Gates anaomba, Elon Musk anaomba, Samia Suluhu anaomba, Michael Jackson aliomba, Nelson Mandela aliomba, everyone anaomba. Number two, there is no success without prayer. Listen, unaweza ukasoma mambo 10,000 yatakayokusaidia kwenye mafanikio, lakini hili moja zingatia. Hakuna mafanikio yoyote bila maombi. You don't understand. Listen. Okay, fine. Nataka nifafanue. Prayer is not for God only. Kwa sababu hata wale walio upande wa shetani nao wana maombi. Ndio maana nasema hakuna mafanikio pasipo maombi. Kwa maana nyingine, if you think kwetu sisi kwa Mungu wetu kuna maombi sana, nenda upande wao, utaona maajabu. Kuna watu wanaombaga, wanaingia kwenye maombi wanavua nguo. They are very serious in prayer. Yaani haijalishi upo si Freemason, si upo kwa wachawi, upo kwa Mungu. Listen, hauwezi ku escape prayer. This is number one. So prayer, kila mtu anaomba. Hata yule anayesema hakuna Mungu, listen, akibananishwa saa yupo kwenye ndege au kwenye meli nataka kuzama, I know exactly jambo atakalofanya pekee ni maombi peke yake. Atasema tu Mungu nisaidie. Even though anasemaga hakuna Mungu. Si tunaona kuna watu humo TikTok, si wapi they are posting, you know there is no God, nini, sijui kuna aina wanatukana tukana tusema hivi na hivi na hivi, but najua exactly akibananishwa pale figo ikifeli anaingia operation pale hospitali. Listen, ataomba. Anajeuri hivyo kwa sababu ana afya. So andika hiyo. Lakini namba 4, andika hii. Listen, listen to me. Prayer is not for you, it is for God. Maombi si lazima kwako, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. Some people think that they pray for themselves, kwamba tunaomba kwa ajili yetu sisi wenyewe. No, maombi sio kwa ajili yako mwenyewe. Maombi ni kwa ajili ya Mungu. That's why sometimes people they are just watching their, unaona kabisa watu wame give up kuomba kwa sababu wanafikiri wanaomba kwa ajili yao. So, kwa nini maombi ni lazima? That is the question. Moja kati ya swali ambalo niliulizwa na mtu wakati tumeenda kumwombea, aliuliza swali. Akasema hivi, pastor, hivi Mungu si anajua ninayohitaji? Akasema ndio. Akasema sasa kwa nini mpaka tumuombe ndo atupatie? Yaani why we should pray wakati anajua ninachohitaji? Listen. Number one, we are not from earth. Listen, andika hiyo. Namba 1, hatujatokea duniani. Ukisoma andiko anasema hivi, anasema licha ya kwamba tupo katika ulimwengu huu, lakini uraia wetu uko mbinguni. In other word, anamaanisha nini? Kwamba even though tupo kwenye dunia hii, tunateseka kwenye dunia hii, listen, we are not from this world. That's why we mwenyewe ni shahidi. Mwanadamu, uhai wetu sisi unatokana na oxygen na chakula. Ukikosa hewa, ukikosa chakula unakufa. Only two things kwa hapa duniani. Ukikosa hewa, ukikosa chakula unakufa. Hewa inazalishwa na miti, na miti uhai wake unategemea jua, ambalo jua liko mbinguni ambako hakuna mwanadamu anaweza kuconnect na sisi. Kwa maana hiyo jua lisipowaka miezi 7 mfululizo, hakuna mimea, inakufa. Ikifa mimea, no oxygen. No oxygen, hakuna uhai, na sisi tunakufa. But the one who control the earth, anaye control jua, sio mwanadamu. Ndio maana I was speaking, nilikuwa nazungumza hapa nikamwambia, jamani, listen, nenda mbele rudi nyuma. Mwanadamu hawezi, hajui chochote mbele za Mungu.
Kwa sababu jua liko above ambako hata huwezi kufika huko. It is too far from earth. Hakuna mwanadamu aliwahi kufika juani. Na linawaka 24 hours, mvua inatokea juu. Hakuna mtu amewekaga huko matenki anamwagilia. No, it is God. So kwa maana nyingine nini? Tunaishi duniani lakini hatuitegemei dunia kuishi. Uhai wetu umeshikiliwa somewhere. It is not there. It is not here. Ni juu. That's why hakuna mtu mwenye garantia ya maisha yake. Even though tunaishi hapa. Ni kweli kwamba ardhi inachipua miche, lakini anayestawisha ni Mungu. Ndio maana anakwambia we are not, hatutegemei hapa. Maandiko yanasema hivi, even promotion comes from above. Yaani hata uone mtu alikuwa mtu wa kawaida akapata promotion, ameenda juu, amepanda ngazi, anasema promotion comes from above and it is not from there. Hata kama kuna mwanadamu alisema kwamba leo namteua Pastor Nzali atakuwa level fulani, listen, au nikapata promotion nikawa juu somewhere, listen, anasema hivi, promotion comes from heaven, from above. Unfortunately we don't know. Tukitaka kufanya biashara tunakomaa na vitu vya hapa chini, tunakomaa na mazingira ya hapa duniani, tunasahau kwamba kila promotion inatokea juu. Tunasahau kwamba everything comes from above. Tunasahau. Tunasahau. And by the way, listen. Listen. You have to know that promotion, uhai na mafanikio hayatoki duniani. Ndio maana wanasema ni kweli motivational speaker wanaandika kwenye vitabu vyao kwamba kuna hatua 7 za mafanikio, na katika hatua zote 7 hawajaambatanisha hatua ya maombi, hawajaweka. Wameweka hatua 7 za kwao. Listen, hata kama utafanya misuli kuzitimiza zile zote 7, ukitoa maombi, never, you will never succeed. That's why prayer is almost everything. Maombi. So ngoja twende hatua mbele nyingine. I want to teach you now. Kama maombi ni lazima, wanafunzi walishuhudia Yesu akitembea juu ya maji. Haleluya. Wanafunzi walishuhudia Yesu akitembea juu ya maji. Waliwahi kushuhudia Yesu anauambia mti kauka. I'm just thinking, ningekuwa mimi wa kipindi kile, ningemwambia Yesu nifundishe juu ya kutembea, juu jinsi ya kutembea kwenye maji. Kwa nini? Ningeita hapo, okay, Jesus, teach me how to walk in water. Nifundishe. Alafu nikitembea, akishanifundisha nimeweza, ningeita kamera, okay, njoo, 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 njoo ITV, TBC, Wasafi, sijui Clouds, oh, sijui nini, oh, all kamera, njoo, njoo, nataka leo niwaoneshe kitu. Nataka niwaoneshe juu ya kutembea kwenye maji. But listen, one thing ambacho wanafunzi waliomba peke yake kwa Mungu, wakasema hivi, teach us how to pray. Kwa sababu alijua hivi, wakijua jinsi ya kuomba, mafanikio yote yapo katika maombi. Ndio maana akasema hivi, tufundishe jinsi ya kuomba, how to pray. Ndio maana jana tukasoma ile fungu, anasema hivi, mwaomba lakini hampati kwa kuwa hamjui kuomba. Alafu akaenda mbele kidogo akasema hivi, na anasema maana hata mkiomba mwaomba ili mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe. Uh-oh. Listen, in other words he said, I know you pray. Kuomba sina shida, mnaomba, lakini hamjui jinsi ya kuomba. Then akaenda one step forward akasema hivi, okay fine, hata kama mnaomba basi mnaomba kwa tamaa zenu. Yaani mnaomba ili mvipate, mvitumie kwa ajili yenu. That's why nilizungumza hapo nikasema maombi sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Mungu. So, principle number 1 of prayer, ukienda kuomba usiombe kwa ajili yako, Omba kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Mungu alisema hivi, nami nitakupa, mimi ni Mungu nitakayekupatia nguvu za utajiri ili nipate kutimiza agano. Yaani bado anavuta upande wake kwamba ninakupa wewe utajiri ili mimi nipate kutimiza agano kupitia utajiri niliokupa. Na ndio maana watu wanakosea sana, wanaendaga mbele za Mungu wanamuomba kufanikiwa kwenye biashara, which is very wrong. Eti Mungu nisaidie, mimi biashara hii imebeba riziki yangu, hii biashara hii imebeba familia yangu, ndo wanapata riziki, wanakula. Unajua biashara hii nilikuwa nataka ninunue gari. He just praying for richness, kitu ambacho it's very wrong. Maandiko yanasema hivi, nanyi mtaleta zaka, anasema leteni zaka na dhabihu kwangu. Yaani mlete zaka kwangu mimi ili kuwepo na chakula ghalani. So zaka na sadaka inatoka wapi? So anasema leteni zaka na dhabihu ghalani. By the way, zaka na dhabihu zinatoka wapi? Maana yake nini? Mungu ndo anayewajibika kukupa wewe pesa ili upate fungu la kumi la kutoa. Kwa sababu hatutoi fungu la kumi kwenye mtaji, tunatoa kwenye faida. Kama tunatoa fungu la kumi kwenye faida, maana yake anatakiwa kutupatia faida ili tutoe fungu la kumi. Are we together? So, badala kufocus Mungu akupatie pesa, anasema mwaomba vibaya kwa sababu mnataka mtumie kwa tamaa zenu. Are we together? Mnataka mzitumie kwa ajili yenu. Lakini ngoja niwaambie, listen. Ukienda mbele za Mungu ukaambia Bwana, umesema nitoe fungu la kumi, zaka na dhabihu nipeleke ghalani, nami nina biashara kidogo hii, Mungu nizidishe zaidi ili tupate chakula ghalani mwako. Listen, Mungu hawezi akazuia hilo ombi. Mungu hawezi akazuia hiyo biashara isifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu you don't pray for yourself. Anasema hamjui kuomba, hata mkiomba mnaomba ili mtumie kwa tamaa zenu. Are we together? Then hiyo ni principle namba moja. Number two, there is a principle and formula ambayo alikuwa anaitumia Yesu katika maombi. And the principle aliyokuwa anaitumia Yesu ilikuwa ni kutumia neno imeandikwa. The question is, kwa nini alikuwa anatumia neno imeandikwa? I know exactly, tunafahamu kwamba maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Alafu anasema hivi, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo Mungu alikuwa ni neno, naye neno alikuja kwetu, akafanyika mwili, akakaa kwetu, ili kila amwaminie. Yani it's like Yesu, yani kulikuwa na neno, alafu lile neno likafanyika mwili, alafu ule mwili ukaja duniani. Are we together? So what? This means kwamba Yesu alikuwa ni neno, lakini ye mwenyewe wakati wa kuomba alikuwa anatumia neno, alisema imeandikwa. Listen, ngoja nikupe siri hapa. Nakupa technique ambayo itafungua mipaka Mungu akujibu maombi yako kwa haraka. Listen, namba moja. Mungu aliamua mwenyewe, aliliweka neno lake kuwa juu yake yeye mwenyewe. I repeat. Mungu aliweka neno lake kuwa juu yake yeye mwenyewe. Naposema juu, maana yake Mungu hana uwezo mwenyewe wa kulipinga neno lake. Ndio maana anasema akisema ni kama mvua ikishuka huwa hairudi. Cha kwanza. Cha pili, Mungu anatimiza yote aliyoyasema bila kuruka hata nukta. Ndio maana anasema hakuna hata nukta ambayo haitatimia. Yaani ukiona Mungu alisema, listen, uwe na uhakika lazima atatimiza. Hawezi akachelewesha. Labda awe hakusema. Watu tunajua tukiendaga mahakamani, ukienda mahakamani kutoa ushahidi hawarekodi wala hawasemi ulisema. Wanakupa karatasi, andika statement. Wanasema mchukue maelezo yake. Unaenda mahali unaandika. Siku nyingine ukija ukitoa maelezo tofauti na yale wanasema ulisema. Mimi nikikuahidi nitakupa gari, Tukaandikishana mahakamani, ukinipeleka watasema ilikuwaje? Alisema, wanafungua faili, kuna mahali uliandika. Kwa hiyo Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe, chochote anachokisema alikuwa anawaambia watu kiandikeni, maana sitaki nikisahau. Andika. Wakakiandika kwenye maandiko. Alipokiandika, mimi mwenyewe nikapata ujasiri wa kumdai. Ndio maana nikienda mbele za Mungu, naenda na mstari. Asante Mungu kwa ajili ya uzima. Asante kwa ajili ya baraka. Tazama, ninayo biashara hii ndogo, bado inakuwa. Lakini ulisema, imeandikwa ya kuwa watu wako hawatatahayarika kamwe. Nami naileta biashara hii ili nisitahayarike wala nisiombeombe mikate barabarani, kwa kuwa imeandikwa, haukuwahi kuona mwenye haki akiombaomba barabarani. So what? Asiponipa basi amue kuninyima, lakini alisema. The issue, hatupendi kutumia ukweli, tunapenda kutumia fact. Tumeiacha truth, tumekimbilia fact. Are we together? Ndio maana watu wengi sasa, maisha ya leo, watu wanaendeshwa na fact badala ya kuendeshwa na kweli. Unasema kwa nini? Kwa mfano, swala la kuvaa suruali madhabahuni halipo kwenye maandiko, ila ni fact za kibinadamu. I don't know neno fact kwa Kiswahili, hekima. Yes, hekima za kibinadamu. Are we together? Kwamba in fact, kiukweli kwenye maandiko hairuhusiwi kuvaa suruali au nguo za kikahaba kanisani. No problem. But kwenye fact za wanadamu na mchungaji wako anakuambia kwamba unajua, alikuja pastor mmoja hapa akasema kanisa langu watu wamevaa vinguo vifupi. Nikashangaa, huyu amekuja ibadani, amekuja kuangalia makalio ya watu. So listen, automatic mtu aliyevaa nguo za kikahaba akienda kuimba pale mbele stejini lazima tutaona makalio. Hauwezi ukatudanganya eti kwamba umeenda kanisani kuangalia ibada alafu usione makalio wakati yako wazi. Are we together? Kwa hiyo kiukweli unajua lazima tunaona, ila in fact kwa hekima za kibinadamu tunachukulia hatujaenda kuona makalio. Wala Mungu mwenyewe haangalii makalio. Mungu anasoma moyo. Are we together? Lakini hapo hapo maandiko yanasema hivi, atakayemwangalia mwanamke na kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. So wewe unasemaje umeenda kuangalia moyo wakati jirani yako anaangalia kwa kukutamani? Unamtamanisha jirani yako. So unafikiri wewe sala yako inaenda, Baba nashukuru maziwa yako nje, makalio yako nje. Oh, mimi nashukuru Mungu, Mungu nisaidie. Baba raba kashaba ragarama sheshe he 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 he. Listen, wakati makalio unawaonesha wenzako. So in fact ni kweli inaruhusiwa kuvaa suruali, lakini in truth, kwenye ukweli maandiko hayasemi. Sasa watu wameacha kuquote neno imeandikwa. Ndio maana neno fupi la kumweleza mtu dhambi, usianze kutoa fact wala usitoe propaganda, imeandikwa. Kwa nini mimi tunataka tuoane japokuwa mimi ni mpagani, we ni Mkristo, tuoane tu nini bwana, mimi siwezi kuolewa na we. Kwa nini? Imeandikwa, usifungwe nila na wasio amini. Full stop. Unajua mimi naenda tu navaa mini skirt, suruali kanisani, nini, mbona wengine wanavaa? Don't, sio mbona wengine, wala sio mbona pastor fulani amesema no. The issue will be imeandikwa. Ukienda kuomba mbele za Mungu, acha propaganda. You know, anasema hivi, msiombe kama wanafiki mkipayuka payuka wakifikiri watasikiwa kwa maneno yao mengi. Mtu asubuhi mpaka saa 6 naomba raba kashamba raba raba heberebe shamba raba tamba shamba. Anasema wanafikiri watasikiwa kwa maneno yao mengi. Listen, the issue is not prayer. Nenda tu direct kwenye fungu. Baba, Baba, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, nakusihi unisamehe kwa kuwa imeandikwa, tukiwasamehe watu makosa yao, nawe utatusamehe makosa yetu. Nami nimewasamehe wote walionikosea, nami nastahili, naomba msamaha. Kuna haja gani hapo ya What is?
It is not the truth, it is the fact. Okay. So, ikiwa Mungu hawezi kwenda kinyume na neno lake, make sure ukienda mbele zake unamuomba kikamilifu kwa kutumia neno lake. Nenda mbele za Mungu ukitumia neno umesema au imeandikwa. Yaani nachomaanisha nini? Kabla hujaomba kitu, hakikisha una mstari unaosemea hicho kitu. For example, I receive phone calls from people wanaosema niombee nipate mchumba. Listen, nilisoma Mwanzo mpaka Ufunuo and exactly naongea hili narudia, sio kwamba nimechapia. Nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali Mungu alisema atatafutia mtu mchumba. Ila anachojua maandiko anasema hivi, aliyepata mke mwema, aliyepata mke amejipatia kitu chema. Aliyepata, hajasema niliyempa mke amepata kitu chema, anasema aliyepata. Fungu la pili anasemaje? Anasema hivi kwamba by the way, the Bible anasema hivi, mke mwema anatoka kwa Bwana. Hakusema mke mwema ana mtu hakupewa mke mwema na Bwana, kwa sababu it is very, very simple. Yaani ni simple and clear. Angesema hivi, mke mwema anapatikana mimi nikikupa, au mke mwema anapatikana kwa wale waliopewa na Bwana. Anasema hivi, mke mwema hutoka kwa Bwana. Do you know what the meaning? Maana yake nini? Yaani mke mwema anapatikana kwenye uzao wa Mungu, ni kati ya wale wanaomwamini Bwana. Maana yake unapoenda kuchagua mke, hakikisha unatafuta kwa wale wanaomwamini Mungu. Do you see? Lakini hajasema kwamba eti and by the ndio maana nikasema watu siku hizi wameacha neno, wanafuata fact. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema, mimi mchungaji wangu alitusimulia kwamba yeye wakati anamtafuta mke wake alienda akapanda mahindi. Aliweka hapa Asha, hapa Amina, hapa sijui Joseph. Akapanda muhindi huku, akapanda hapa, akapanda. Akasema litakalowahi kuota ndio Mungu amenipatia. Kwa hiyo yeye alipewa mke na Mungu. Listen. If kama Mungu anawapa watu wake, matatizo yote ya ndoa yanayotokea, wa kwanza kulaumiwa ni yeye. It is true. Yeah. Kwa nini? Yesu ndo amenipa. Yeye ndo amenipa. Kwa mfano angalia Eden. Mtu pekee aliyewahi kupewa mke pale duniani ni Adam peke yake. Ndio maana hata Adam Mungu alipokuja akamuuliza Adam, umekula lile tunda? Akasema ni huyo mwanamke ulionipa. Kwa nini alimblame? Kwa sababu alipewa. Ndio maana hata Yesu kwa hiyo statement Jesus akasema okay, no problem. Aliwapa tu adhabu, lakini bado alienda kulifikiria, na ndio maana alikuja Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu gani? Kosa walilofanya Adam na Eva halikuwa kosa kubwa, kwa sababu yeye ndo alimpa. Kwa maana hiyo pia alikuwa anawajibika. Ndio maana akaja akafa kwa ajili yetu sisi. Are we together? Ndio maana swala la wokovu sio lako. Hakuna mwanadamu anaweza kujiokoa. Yeye ndo anakufikiria wewe na sio wewe unamfikiria yeye. Don't think wewe unaweza ukajiokoa. Huwezi. Why? Because yeye makosa yalianzia pale. Tokea hapo hajawahi kumchagulia tena. Ndio maana hata alisema mwanaume utakula kwa jasho lako. Hivi unajua maana ya neno kula kwa jasho lako? Maana yake matokeo yatakayotokea yatatokana na jitihada uliyoifanya. Maana yake kama utaamua kwenda kuchagua kitu kibaya ni wewe. It is your own decision. Ukiamua kwenda kuchagua kitu jema, it is your own decision. It is you. And it is not God. Maana waambia wote walioa, kama ulichagua mke kisebengo, hatulii ndani, ni makelele nini, pole brother, it is you. You made a decision to take her. Ni wewe ndio ulifanya maamuzi ya kumchukua. Mungu alichokufanya na kupatia tabia kwamba ukienda kutafuta mke, chagua mke mwenye mcha Mungu. Full stop. Hilo tu. Ila eti akuoneshe nenda pale kijijini utakuta kuna Amina kwenye nyumba ya Mzee Nzali, kamchukua yule, atakuwa mke wako mtakaoishi naye katika shida na raha. Kesho mchomane kisu. Si unarudi na Mungu, wewe huyu ndio ulinipa. So going kwenda mbele za Mungu kuomba akuoneshe mchumba, si kwenye ndoa mahindi, si kwenye mchele na mtama. It is illegal. Why? Kwa sababu haijaandikwa. It is not written in the Bible.
But tunatumia hekima za kibinadamu. Ndio maana anasema hekima za kibinadamu ni upuuzi mtupu. I'm speaking right now. Muda unakimbia kweli kweli. Anyway. So, maombi ni muhimu. Na maombi yana maana kubwa. But we have to pray effectively. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Haijasema wanaangamia kwa kukosa maombi. No, kwa sababu anajua tunaomba lakini hatuna maarifa ya kuomba. So from today tumia neno imeandikwa. Siku ya leo tulikuwa tuna mfungo. Mungu atusaidie sana.